Nashukuru nyote jioni ya leo. Vile vile pia namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ya pekee. Na leo nimerudi kwenye mtandao. Kuna jambo ambayo inaenea sana na udanganyifu ambao unaenezwa sana na mchungaji mmoja anaitwa Pastor Ezekiel. Ako sehemu za Mombasa na ni maarufu sana katika nchi ya Kenya na vile vile pia ni maarufu katika mataifa mengine. Na watu wengi sana wanamsikiliza na wanaamini kwamba yeye ni nabii wa Mungu na wanaamini kwamba ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anasoma Biblia na kwa sababu anafanya miujiza. Lakini tunataka leo tuweze kuona mambo machache katika Biblia ambayo huyu mchungaji hutumia Biblia ili kudanganya watu ili biashara yake na kazi yake iende. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mafungu ambayo Pastor Ezekiel anatumia vibaya katika Biblia kwa kuuza vitambaa, kwa kuuza maji, kwa kuuza usi, na hata imefikia mahali sasa wanataka kuuza mchanga na msumari. Na kuna baadhi ya mafungu ambayo Pastor Ezekiel analitumia ndani ya maandiko matakatifu ili kusimamisha uongo huu ambao ameweza kueneza sana katika kanisa lake. Kwa mfano, kuna andiko katika kitabu cha Biblia kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wake na 12, Biblia inasema ya kwamba Paulo alikuwa akifanya ishara na miujiza, na wakati mwingine alikuwa anatumia vitambaa na mavazi iliyokuwa natoka mwilini mwake. Sasa huyu mchungaji anaposoma andiko hili anasema Paulo alitumia vitambaa na hivi hata naye pia anatumia vitambaa. Pia kuna andiko lingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wake ni wa 10 mpaka 14. Kulikuwa na mtumishi mmoja, nabii mmoja anaitwa Elisha. Elisha yeye kuna mtu mmoja alimuendea anaitwa Naamani. Alimuendea Elisha, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Naamani alipofika kwa Elisha, Elisha alimwambia aenda jitupe kwa maji kwa mto mara 7 na ile ukoma utatoka. Na Elisha alipofanya tendo ile baada ya kujitupa kwa maji mara 7, Naamani aliweza kupona. Sasa huyu pasta anasema unaona mtu wa Mungu alitumia maji kwa sababu ya kuponya ukoma. Mtu wa Mungu Paulo alitumia kitambaa akaponya wagonjwa. Hata yeye pia naye anatumia kitambaa kuponya wagonjwa, anatumia maji kuponya wagonjwa na hata kuenda kufunga uchawi na kurudisha ndoa. Sasa lakini tukiangalia hilo mafungu vizuri sana na tuweze kuangalia vitu ambayo Pastor Ezekiel anafanya, ni mambo mawili tofauti ambayo ingiane na Biblia. Kwanza hiyo Matendo ya Mitume, tutaanza naye Matendo ya Mitume 19 mstari wake ni wa 12. Paulo alipotumia ile mavazi yaliyotoka mwilini mwake, zile vitambaa, hakuna popote ambapo alifanyia biashara, wala hakuna popote ambapo aliuza hata kwa bei rahisi, hakuna hata kwa bei ya hasara, hakuna. Kama Paulo angeuza hizo vitambaa zake hata kwa bei rahisi sana ama kwa bei ya hasara, angekuwa mtu tajiri sana duniani. Hata utajiri wake haungekuwa umeisha, kwa sababu Paulo alihubiri Asia nzima, alihubiri mataifa mengi na alifanya ishara na miujiza, lakini wala katika ishara na miujiza hiyo hakutumia gharama ya Mungu kuifanyia biashara jinsi Ezekiel anavyofanyia biashara. Elisha alimponya Naamani kwa kutumia maji, wala Elisha hakuchota zile maji na kuweka kwenye vyupa kisha aanze kuuzia watu. Kama Elisha angefanya hivyo, leo hii Elisha angekuwa tajiri sana duniani, maana dunia nzima ingemuendea. Lakini kwa nini watu wa Mungu waliponya watu kwa kutumia maji, waliponya watu kwa kutumia vitambaa, wala hawakufanya biashara? Kwa sababu gharama ya Mungu ambayo Mungu ameweka wala haitumiki, wala hainunuliwi kwa shilingi 100, wala hainunuliki kwa shilingi 50, wala haiuzwi kwa shilingi 200. Gharama ya Mungu. Gharama ya wachawi ndio inafanyiwa biashara. Mnauza shilingi 100, shilingi 200 gharama ya wachawi. Na hiyo sifa pia iko kwenye Biblia. Wachawi wako na sifa yao kwenye Biblia, maana wao walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kutajirika, kutafuta faida. Lakini akina Paulo walipokuwa wanahubiri Injili ya Kristo, hawakuwa wanatafuta faida ya dunia hii. Lakini wachawi walikuwa wanatafuta faida. Kulikuwa na mama mmoja mchawi, ukisoma Matendo ya Mitume 16:16 mpaka mstari wake ni wa 18, huyu mama Alikuwa na roho ya utambuzi, alikuwa anatambua na alikuwa anafanya hivyo kuwapatia mabwana wake faida. Siku moja kina Paulo alipokuwa anapita katika mji huo, wakakutana na ule mama mwenye roho ya utambuzi. Matendo ya Mitume 16:17 inasema, huyo mama akapigia kina Paulo kelele akisema, hawa ni watumishi wa Mungu. Huyu mama alikuwa na roho ya utambuzi, lakini katika ile roho ya utambuzi ilikuwa ni roho ya pepo. Alikuwa anatambua kila ambacho akina Paulo alikuwa amebeba. Lakini tunaambia Paulo aliweza kumkemea. Kwa sababu gani? Kweli alisema ukweli ule mama ya kwamba kina Paulo ni watumishi wa Mungu na wanahubiri habari ya wokovu, lakini ile gharama aliyokuwa nao alikuwa anatumia kwa ajili ya faida, alikuwa anauza. Kama sasa hivi vile Pastor Ezekiel anatumia vitambaa, anatumia maji akiuzia watu, kinyume na neno la Mungu. Hakuna nabii wala mtume wa Mungu amaitumia kitambaa, amaitumia maji, amaitumia mafuta, amaitumia usi kuuza hata kwa bei rahisi. Hakuna. Leo hii ndio tunaona saa hii kwa Pastor Ezekiel. Sasa kuna mchawi moja pia katika Biblia, naye alikuwa anafanya miujiza na alikuwa anafanya ishara, lakini kwa kutumia pesa. Watu walikuwa wanamuendea. Matendo ya Mitume ukisoma Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 8 ukianzia 9 mpaka mstari wake ni wa 10. Biblia inasema Simeon alikuwa mtu mchawi na Samaria mzima walikuwa wanamuendea, wadogo kwa wakubwa. Mstari wa 10 inasema wadogo kwa wakubwa walimwendea wakisema, huyu kweli ni mtu wa Mungu mkuu. Watu walimwendea na wakamsifia kwamba ni mtumishi wa Mungu. Lakini Filipo alipopita area hiyo na akina Petro, walijua kwamba huyu si mtu wa Mungu, lakini watu wanamuona ni mtu wa Mungu. Sasa siku moja ambapo akina Petro wanawekea watu mikono wakipokea Roho Mtakatifu, huyu mchawi naye akahitaji ile gharama ya kuwekea watu mkono ili wajazwe Roho Mtakatifu, lakini yeye aliitaka kwa pesa, kwa sababu alikuwa amezoea gharama yenye ako nayo lazima inunuliwe na lazima iuzwe, kama ya Pastor Ezekiel. Lakini Petro alimkemea. Matendo ya Mitume ukisoma 8 mstari wake ni wa 20, Petro alimkemea akamwambia, gharama ya Mungu haipatikani kwa fedha, gharama ya Mungu haiuzwi. Hakuna siku Mungu amaitumia gharama yake kuuza hata kwa bei ya hasara, hakuna siku. Lakini manabii wa uongo wanatumia gharama yao kuuza, kufanyia biashara, wakisema wanafanya kazi ya Mungu. Kwenye Biblia hakuna. Sai manabii ambao tuko na wao wanafanya miujiza, wanafanya ishara, lakini lazima uilipie. Gharama yenye kazi yenye Pastor Ezekiel anafanya sio kazi ya Mungu, kwa sababu ako na roho ya utambuzi na watu wengi wanamuendea wakidhania ni mtu wa Mungu. Sasa wacha niwaambie kitu kimoja. Ezekiel hako kwenye biashara yake anatafuta faida yake. Lakini watu wajinga wasiojielewa ndio wanaona kuwa huyu ni mtu wa Mungu, wanamuona huyu ni mtu wa Mungu. Lakini watu ambao wamesoma Biblia wanajua kweli huyu si mtu wa Mungu, kwa sababu anafanya mambo yake iende akitumia zile pesa zenu ya kuuza maji, kwa kuuza vitambaa, kwa kuuza usi, kwa kuuza mchanga, kwa kuuza msumari. Kwenye Biblia hakuna nabii yeyote popote kwenye maandiko matakatifu alifanya ujinga kama huo, hakuna. Sasa wale manabii wa uongo wanafanya vitu kama hizo ili biashara zao ziende. Ukisoma Matendo ya Mitume wa kitabu cha Warumi, wacha nisome hii. Warumi 16 mstari wake ni wa 17. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 16 mstari wake ni wa 17 inasema, ndugu zangu na wasii, angalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kwaza kinyume cha mafundisho mliojifundisha, mkajiepusha nao. Sasa Biblia inasema ya kwamba kuna watu walikuwa na ubiri kwa njia ya fitina, walikuwa na mafundisho ambaye ni kinyume na vile mitume wamehubiri. Sasa ukiona mtu anahubiri kinyume na vile mitume walivyohubiri, hiyo ni mafundisho kinyume. Biblia inasema wachana nayo. Sasa kama mitume wa Kristo waliuza maji, waliuza vitambaa, waliuza usi, waliuza mchanga, inafaa sisi pia nayo tufanye. Lakini kama hawakuuza maji, hawakuuza vitambaa, hawakuuza usi, haifai tufanye. Kwa sababu gani? Tuendelee na Warumi hiyo 16, tumesoma 17, tusome 18. Inasema hivi, kwa sababu walio hivyo Hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Unasikia? Paulo anaandika, anatoa tahadhari kwa manabii kama hao, kama kina Ezekiel, ya kwamba watu hawa wanaohubiri injili ambayo mitume hawakuhubiri, wanahubiri mambo laini laini ya kuipendekeza mioyo yao. Paulo anawakemea, anasema wao wanahubiri ili kutafuta faida yao wenyewe tu. Hawahubiri kwa ajili ya Kristo kwa sababu ya faida yao. Sasa leo hii Ezekiel amejenga mashule, ana magari, ana majumba mazuri kwa sababu ya kugeuza injili ya Kristo. Anageuza injili ya Kristo. Sasa kama kuna mtume yeyote kwenye Biblia aliuza maji, aliuza mchanga, aliuza kitambaa, aliuza mafuta, basi fuateni. Lakini kama hakuna nabii yeyote mwenye aliuza maji wala vitambaa wala mafuta kwenye Biblia, wacheneni naye. Kwa sababu watu kama hawa wanatafuta faida yao wenyewe wala wamtafuti Mungu. Epukaneni na huyu mtu wa Mombasa kwa sababu ni hatari sana katika maisha yenu. Maana ako na roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi inaangalia shida za mtu. Inaweza kukuambia mpaka ndoto yako. Kama vile Matendo ya Mitume 16, 16 mpaka 17, ule mama aliyekuwa na roho ya utambuzi alijua akina Paulo ni watu wa Mungu na akawaambia, nyinyi watu wa Mungu mnahubiri habari ya wokovu, na watu walimsikiliza, wadogo kwa wakubwa. Lakini akina Paulo alitambua huyu mtu ni muongo, hata kama amesema kweli, lakini ana roho ya uongo kwa sababu anatafuta faida. Epukaneni na huyu mtu maana ana roho ya uongo.